Mimi niliona mapema muundo wa uongozi wa klabu ya Simba ni mbovu. Huwezi kuwa na uongozi mbili katika klabu moja.
Kwako wewe binafsi unampepea chairman au unampepea tajiri?
Tajiri yeye sasa, kwa sababu yeye ndo alikuja nalo hilo, aimbe nalo alimalize. Lakini mimi kwa mfumo wangu waondoke wote. Shemeji akijawaka bado.
Wewe unataka kiwake zaidi.
Eh? Mimi nataka kiwake zaidi ndio Simba ipate.
Unataka kiwake.
Mimi nilimwambia Mo mapema, uongozi wa design mbili hizi una shida. Nikasema hata nitafuta hata nipigie hata simu, bwana wewe umeona nini?
Mo akupigie simu wewe. Unafanya hivi.
Una ndo hii hapa. Mimi naiomba sana mtu anayesoma hii Albadili airudie. Kama ana uwezo amekosa mbuzi au kondoo nitafute. Zaka anakwenda Walabuni. Anakwenda kupata sala na kwenda tisa. Anaenda wapi? Wewe anakaa anagonga tende, wewe umeshafuzu, mimi nahitaji pointi moja, unasemaje?
Shemeji, nimesahau kuambia kitu nitaka nimwambie Miraji. Kumbe nyewe nafasi ya kwenda robo finali ipo.
Wapi?
Ya kwenda robo finali msimu huu.
Wapi?
Nimeambiwa hapa jana, hesabu nimepigiwa.
Na nani anakupigia?
Mechi ya Petro na ngoja kwanza.
Mwambie alikuwa amelewa. Sasa hii inataka iwake zaidi zaidi ya hapo ilivyo.
Ya hapa.
Ya hapa zaidi hapa.
Yaani muumane kweli.
Itakapowaka sasa kuna watu wenye nguvu watakuja kugonga mlango.
Kwa shemeji, wewe kwa jinsi unavyosema ni kama ile taarifa kwa umma imetoka upande wa mwekezaji.
Mimi najua imetoka kwa mwekezaji kwa sababu nikiona pale jina lilotumika la mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mimi nikubali mipango ya Yanga. Tukae kwanza chini tutengeneze jambo liishe. Sasa tukianza kuulizana hiyo B20 iko wapi? Unaweza kujibu? Haya, Simba Arena viwanja vyake na dokumenti zake mwanzo zilikuwa zina.
Nafikiri
Kwa sababu nakumbuka lile la David Ngonya Na Bahalesa, kuna katibu wa klabu ya Simba ameshafariki.
David Ngonya ndo nani?
Alikuwa mwamba kweli kweli.
Ndio, ndio.
Unanielewa? Ili ndio litokea mgogoro kama ikaenda kazaliwa nyota nyekundu. Taki wake kabisa. Ili badia Simba wake.
Kumbe shemeji wewe unataka ile jambo lifukute kweli.
Bado mimi sijaona, unaona kama vicheche tu vinatoka.
Ukimwangalia mzee Masatu shemeji yangu kidogo leo ni mkatai. Yaani yeye mwenyewe ana mawazo sasa, sijajua yuko upande gani kwenye kile ambacho kinaendelea mtandaoni. Anampepea nani kati ya wale wawili ambao jana walitaka kupepewa? Shemeji, kwanza kabla sijakusalimia, wewe ulisema kwamba nguo za njano unahisi kama zinawasha. Mbona kama haiwashi?
Na mimi nakuona leo uko vizuri.
Haiwashi.
Wewe mwenyewe nakujua shemeji yangu.
Haiwashi.
Hauko vizuri. Hii nguo zaisha kwa asili.
Haiwashi.
Naona unajikuna kila dakika, unajitengeneza, hujiamini kama uko vizuri.
Wewe lakini uko maeneo ya kujidai.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko yani niko maeneo ya kwangu, yani niko nyumbani hapa yani. Hapa ni zaidi ya nyumbani.
Ndio.
Kule sisi tunalala tu, lakini maisha yetu yako mjini.
Maisha yako mjini.
Maisha yako mjini.
Shemeji, kumewaka.
Na kumewaka sana.
Kumewaka.
Yaani kumewaka vibaya sana. Lakini hili mimi Chagamba
Ndio.
nililisema mapema sana.
Kwamba
Tena nilimuonya Mo mapema tu. Muundo mbaya uongozi wa klabu ya Simba utakuja kuleta shida. Lakini jambo hili watu wengi waliliona kama mimi nafanya masiala.
Sasa muundo uko wapi huo muundo mbaya?
Muundo ufai huu uongozi, nilijua kwamba kutakuelekea huku. Ili jahazi lazima lipasuke.
Ndio.
Chagamba, mimi nilikuwa najaribu kuzungumza vizuri. Mwana uongozi wake, klabu ya Simba na uongozi wake. Watu kila mtu huku anajenga ya kwake, yule anajenga ya kwake, hawezi mkajenga wote kwa pamoja. Hii tayari Mo tayari kwa shaikata klabu ya Simba katikati, amejitengenezea ugumu yeye mwenyewe.
Lakini shemeji, si lazima ilitakiwa kuwa kuna watu ambao watasimamia maslahi ya asilimia 51 na 49 ndio uongozi ukatokea huo.
Hii itakiwa kwanza huu mjadala kama wenzetu wa Yanga walivyofanya. Unajua mimi Yanga nawachukia, lakini mipango yao mimi naipenda.
Aha, ipi?
Na nielewa? Yanga walichosema wamekaa mezani kwanza. Watengeneze watakwenda na muundo gani? Waupitishe, utakapokwenda kubalika, sasa ndo aje sasa huyo mwekezaji waje wakae naye. Lakini sisi tumekuja kwenda kabla chochote akijatimia chochote. Tayari tumeshagawana madaraka tayari. Mimi nitakuwa mwenye nguvu, ndio nitakuwa na kila kitu, nyinyi wengine mtabaki huku na huku. Kwa hili jambo hili kuanzia mapema sisi tumekuja kuliingia bila kufuata mtiririko ulikuwa mzuri. Angalia kwa watu wa Yanga. Watu wa Yanga hawataingia kwenye matatizo kwa sababu wanasolve ile tatizo kwanza kidogo kidogo mpaka itakapokwenda kukaa vizuri ndio mtafute sasa mwekezaji. Yaani kila kitu kisha kiweka vizuri ndio sasa anakuja kukaa sasa na mwekezaji kuja kujadiliana. Bana sikiza, wewe unatupa shilingi ngapi? Lakini sisi tumekuja tu tunakwambia mimi tayari nishakuweka benki bilioni 20.
Kumbe shemeji,
Mimi nishaleta, nimeshakuja kuleta bado mchakato bado tayari akashagawa madaraka kwamba mimi bodi ya wakurugenzi sio namna gani. Nikamwambia huu mnaokwenda kulitengeneza hili litakuweza kuleta shida mbele ya safari. Hili jambo lijafika mwisho.
Shemeji, kumbe ni nyie mmeshaanza kuishi maisha ambayo hamjafikia, kumbe.
Bado hatujafikia maisha kuishi.
Kumbe huu mfumo mtakiwa mmalize mchakato kwanza.
Itakiwa kwanza tutengeneze uiundo kamati nzuri, utengenezwe mfumo, uende taratibu. Wakati yeye Mo amesema kama mwenyekiti wa klabu ya Simba anatengeneza mambo yanaenda na kila kitu. Lakini kuingia tu nakata taa kwamba bodi ya wakurugenzi hii Simba, Simba Company Limited na Simba Sports, hamjafanya kila kitaratibu kisheria kwenda kufikia ile jambo lifike mwisho, ndio sasa mkae mwishoni bana, hiyo bilioni 20 sasa ingiza kwenye akaunti hii, sisi wewe tulishakupokea na nielewa. Sasa wewe ndio ni mtu wetu, alete mikakati yako tena. Bado jambo lijaisha, katiba ilishaanza kubadilishwa kila kitu kila, yani kama kuna mtu atakwenda mahakamani, ili swali ndio litakwenda kukaa vizuri, kwa sababu kule kuna vitu vingi vya kuulizana vya kuweza kulitengeneza hili jambo. Lakini mimi niliona mapema muundo wa uongozi wa klabu ya Simba ni mbovu. Huwezi kuwa na uongozi mbili katika klabu moja.
Sasa shemeji, kwako wewe binafsi unampepea chairman au unampepea tajiri?
Tajiri yeye sasa, kwa sababu yeye ndo alikuja nalo hilo, aimbe nalo alimalize. Lakini mimi kwa mfumo wangu waondoke wote.
Aimbe nalo mwenyewe.
Mimi nilichotaka mimi kama kwa maoni yangu kiniambia waondoke wote kabisa, Simba baki wazi, ili wazee tu watafute tu tutengeneze klabu yetu tuende mbele. Mimi sitaki kumpigia, mimi sitaki kumfagilia yoyote. Yaani kwa hali ilivyofikia sasa hivi, kwa sababu nakumbuka lile la David Ngonya na Bahalesa, kuna katibu wa klabu ya Simba ameshafariki.
David Ngonya ndo nani?
Alikuwa mwamba kweli kweli. Na nielewa?
Ndio.
Hili ndio lilitokea mgogoro kama ikaenda kazaliwa nyota nyekundu.
Mkaigawa timu ikatokea nyota nyekundu.
Wakagabana. Yaani mgogoro ulivyokuja ule mpaka ende kazaliwa nyota nyekundu. Lakini alikuwa nadhani alikuwa ni Bahalesa. Lakini wale wazee kwa sababu walikuwa na msimamo, lile jambo walikuwa wanazungumza mezani lilikuwa bado halijaathiri klabu.
Ngoja shemeji. Bakhresa huyu huyu alikuwa anataka nini?
Ndio alikuwa mfadhili wa klabu ya Simba.
Ndio kumbe aliwahi kuwa mfadhili.
Jimmy David Ngonya alimwambia hivi, bana, kulingana hali ilivyo, tujenge hospitali kwenye klabu ya Simba hapa juu, kwa sababu hii naona ndio inatesa wachezaji wetu, hii wachezaji wetu wanatibiwa hapa.
Ndio.
Sasa naambia ukitengeneza hospitali iwe ya kwangu. Ngoja ndo akamwambia haiwezekani.
Yaani ngoja, Bakhresa akasema ikitengenezwa hospitali.
Hospitali iwe yangu. Sasa ndivyo Ngonya alikuwa mfanyakazi wa serikali, nani National Insurance pale, akakataa. Ndo mgogoro kazuka mkubwa, ndo vipande vikakatika, kazaliwa nyota nyekundu. Sio, umeelewa? Lakini haya yote yanatokea kwa sababu gani? Kipindi kile ilikuwa ni sehemu uongozi wa aina hii, na ile jambo alikuweza kuasili sana, watu waliamua kuhama, watu wakaendelea na shughuli zao.
Moja.
Lakini sasa hili limesha asili, huyu tayari kashatia miguu na utamu wake, naye pia watu wa Simba wameuona, au watu wa huku na utamu wake wa klabu ya Simba unaona. Hili jambo haliwezi kuisha. Hili jambo kuisha kwake ni kuondoka wote.
Yaani kuisha kwake hao wote waondoke.
Yaani kufagia wote, nyumba ibaki nyeupe, alafu sasa watu ndio waanze kuja kuleta vitu vipya.
Hivi shemeji, mbona kwenye misimu hii mitatu iliyopita mlopigika pigika minne? Mbona hakuwepo haya? Haya mbona hajakuwepo?
Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi. Hii vurugu yote tunakwenda kwenye uchaguzi.
Kumbe mnakaribia.
Kuna kwenye uchaguzi. Alafu watu kuna mitego watu wameitega ya watu mambo kwenda. Sasa bila hii kupita hii. Sasa hivi hapo tutazungumzia habari ya kuendesha klabu ya Simba. Au tutazungumzia uchaguzi sasa hivi? Kwa hali hii unavyoiona sasa wewe niambie Chagamba. Kwa hii mvutano unavyokwenda huu.
Mimi naona uchaguzi ndio uje mapema sasa. Au
Kwa sababu mimi ni jambo watu jaribu kufikiria. Wanakufanya interview. Nyuma kuna logo za wadhamini, kuna logo za klabu ya Simba. Yaani ukiangalia kama wale kama klabu imebariki. Hata kama klabu imebariki, huo uongozi kwa aina mbili. Si ndio? Kwa mwekezaji na kwetu kwenye klabu yetu. Si umeelewa? Nani kawaruhusu sasa?
wao kama klabu ya Simba imetoa taarifa kwa umma, haitambui kile kilichotokea, haiwatambui wale. Imesema kabisa wale haiwatambui na itachukua hatua za kisheria wale.
Klabu ya Simba. Ni uongozi gani sasa?
Upi? Upi?
Hao unawatuhumu, hao unaodiri na hao ni uongozi gani? Uongozi iko mbili pale, ni ya klabu ya Simba ama kwa mwekezaji?
Yaani wale wanaandika taarifa kwa umma ni upande upi? Ndio unachomaanisha?
Taarifa kwa umma nani aliandika?
Isije ikawa hawa wanampiga huyu kule kule.
Kwa sababu nyinyi mnaweza kuandika taarifa kwa umma, tutawashughulikia. Mwenyekiti ndio anawamiliki wale. Si ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba?
Ndio.
Akisema mimi nilibariki kuna nini?
Sawa sawa.
Kwa sababu hapo tujaribu kuzungumzia, kwa sababu kwenye mamlaka ya klabu ya Simba ambayo na upande wa wanachama na mashabiki, Mangungu ndo anawajibika.
Kwa huenda taarifa kwa umma ile.
Akisema mimi niliwaruhusu kutoa maoni yao, unasemaje?
Kwa shemeji, wewe kwa jinsi unavyosema ni kama ile taarifa kwa umma imetoka upande wa mwekezaji.
Mimi najua imetoka kwa mwekezaji, kwa sababu nikiona pale jina lilotumika la mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio, sio mwenyekiti wa wanachama na mashabiki.
Sio mwenyekiti na mashabiki, sio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Unanielewa?
Kwa kumbe ule ni upande wa mwekezaji.
Upande
I say.
sasa unafanya, ndio nilizungumza mapema mapema, watu wakawa wananiona mimi kama sioni vile au sioni kwamba muundo uongozi wa klabu ya Simba sio mzuri.
Hapa sasa shemeji kama linaanza kunipata hivi.
Atakupata tu.
Kwa sababu yawezekana
Mimi kunielewa mpaka ukae chini utulie.
upande wa wanachama nyie mkitaka kutetewa kimtandao mtandao barua yenu haiposti.
Hapo sasa ndio utakaoenda kujua, kwa sababu tayari mimi niliona mapema, unanielewa?
Ndio.
Kuna mapungufu mengi sana yaliyofanywa, lakini ndani ya uongozi ukasema jamani, hii kitu mlichokuja, mara mmehamisha makao makuu ya klabu ya Simba mmepeleka Masaki, mara mmeshaanza. Ili swali litakuwa liishe kwanza. Jamani, mimi Yanga nawachukia na siwezi kuipenda Yanga, lakini mipango yao mimi inanishawishi mimi ile mipango ile mimi niikubali mipango ya Yanga. Tukae kwanza chini tutengeneze jambo liishe. Sasa tukianza kuulizana hiyo B20 iko wapi, unaweza kujibu? Haya, Simba Arena viwanja vyake na dokumenti zake mwanzo zilikuwa zinasema, nani alizibadilisha?
Nafikiri
Unanielewa? Haya, huyo mwenyekiti wa klabu ya Simba, nini nguvu yake kwenye klabu ya Simba, nini nguvu yake kwenye bodi ya Simba? Na ukiangalia katiba ya klabu ya Simba ibara ya 27, yani Mangungu ni sawa na nyoka kabisa.
Kivipi?
Hana mamlaka yote ndani ya klabu ya Simba. Ni mjumbe atakayepokea maelekezo kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi. Google hapo isome.
Basi ndo kazi yake.
Hana kazi nyingine, lakini mnagawa madaraka makubwa kwenye upande ule. Hii mchakato umefanywa, umefika mwisho, umefika. Ndio nilikuwa nasema muundo huu ni mbaya.
Ni wapo mashabiki wanasema kwa nini kiongozi kama hana ukubwa huo pale, kwa nini asijiengue tu?
Sasa hiyo ni personal life ya mtu. Yeye anaona anastahili, na yeye anasema unajua kuna kitu kimoja, mtu wa pwani na mtu wa bara ni vitu vitu tofauti. Sisi watu wa bara tuna maamuzi ya haraka sana, lakini watu wa pwani anaweza kuvumilia, kumbe kama amekuchukia miaka 10 iliyopita na usijue kama amekuchukia. Unanielewa? Watu wa pwani wao ni wavumilivu sana. Kwa sababu pia nikikwambia kwamba hapa kuna shida pande mbili ambayo ninataka mimi ukiniuliza katika maoni yangu atakao waondoke wote Simba waiache, ninamaanisha kwa sababu pia mwenyekiti naye anasema ana mengi ambayo anajua kwenye klabu ya Simba hawezi kuyasema.
Kivipi?
Sasa unabebaje gunia la misumari mpaka nataka kutoboa mpaka kwenye moyo hutaki kusema.
Kwa hiyo yani kumbe
Kwa nini usitupe ile gunia ukasema ukaanika hadharani ambayo ulikuwa nayo?
kiongozi naye ana mengi ya kuzungumza.
Naye ana mengi ya kusema, naye hasemi. Yule kule naye anasema mimi sisemi.
Ila nyie.
Sasa tunaendeshaje klabu ya Simba? Ondokeni wote.
Alafu nasikia boss katoka juu, kaandika barua anataka mapato na matumizi, pesa yake pesa yenu, mkae chini ijulikane nani anadaiwa.
Hapo ndo kashabugi. Yeye alikuwa anatunza hawala, hawala huwa adaiwi. Shemeji ili libebe, hawala ukimjengea nyumba, ukamnunulia gari, ujue ni vya kwake.
Sio vyako.
Sio vyako kwa sababu huna mamlaka naye.
Koko Mo alikuwa anatunza
Kuna watu wanalisubiria swala hiyo, wanataka kupeleka watu wanasubiria hata kwenda mahakamani swala. Wanasubiria tu watu. Kuna watu wanashinda wanapiga vidole, wanavunja vidole, wanasubiria liende. Kwa sababu kuna makosa yamefanyika ndani ya klabu ya Simba.
Hao wanaosubiria.
Jambo la kugawana madaraka na kwenda kuingia bila kufikia jambo hilo mwisho ni mambo ambayo yamefanyika hayako vizuri.
Hao wanaosubiria ni akina nani?
Wewe tulia.
Kuna watu wanavunja vidole haiji.
Kunguru wanasema kwamba ugomvi wa panze nafuu kwa kunguru, si ndio?
Furaha kwa kunguru.
Sasa kwa sababu gani atakuta mmoja kasha tepeta anampitia mmoja anashiba.
Anaenda tu anamsalimia, anabeba anaondoka naye.
Anabeba anaondoka. Sasa hii hapa sisi tuko pembeni tunakuwa tunaangalia, lakini sisi tuliona mapema. Mimi niliona mapema kwamba muundo huu tunaokwenda nao. Kuna mtu mmoja namkumbuka sasa hivi, ni watu walikuwa tunamuona mpuuzi, lakini aliwaonya pia watu wa Simba mapema kama mimi.
Nani huyo? Nani huyo?
Hamisi Kigwangalla.
Yule mlimpiga vita, mlimpiga vita.
Akaonekana ni msaliti katika Simba, lakini alikuwa anajaribu kutuambia jamani, muundo huu mbona hauko vizuri.
Akaamua zake kukaa kimya, alijua ya mambo yatakuja.
Unajua bwana, anasema watu waliokuzidi umri au watu wenye maono tunataka kuwaheshimu sana, kwa sababu ni moja wakati mwingine anakuletea taarifa ambazo ni sahihi, lakini utaweza kuzipuuza, lakini utakapokuja kuzipuuza inaweza kukuletea madhara. Lakini mimi niombe tu, kama wangekuwa na mapenzi ya Simba kweli au uongozi wa pande mbili, waondoke.
Kama kweli wana mapenzi.
Kama na mapenzi ya Simba kweli ya dhati, upande wa mwekezaji na upande wa klabu ya Simba, waondoke wote, ndio usalama peke yake.
Mheshimiwa Kigwangalla,
Lakini kuvutana namna hii, kuvutana hivi, tutakwenda kushuka daraja. Yanga anatusubiria tu. Yanga anapanga mikakati ya kwenda kutukongota.
kwanza sasa hivi ana haja na nyie. Ana haja hata na nyie sasa hivi.
Haja na sisi anayo, ubingwa anapataje?
Ana.
Ana haja na sisi Yanga, ubingwa anapata, ubingwa anapataje?
Hivi mnavyoendelea, hivi mnavyoendelea shemeji. Hivi. Hivi.
Na unaweza kukuta anatia tambi sasa kwamba moto wake.
Yani wanatia moto.
Lakini shemeji, nataka kuambia hivi,
Ndio.
Sasa sisi uwezo wa tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Na hiyo Albadio alikuwa anacheza cheza, hiyo Albadio alikuwa anacheza cheza nayo ile.
Imefika mwisho.
Mungu hataniwi. Hii sasa naona itakuja kuleta majibu ndani ya klabu ya Simba yenyewe.
Umo umo.
Umo umo alikuwa anasoma soma vile ndio inaanza kuwageukia, kwa sababu kile kitabu kina utaratibu wake. Wewe ukitaka kusoma ile na utaratibu na maandalizi yake. Sasa watu waliofanya ndio inaanza kugeuka sasa, inaanza kuwatafuna wenyewe kwa wenyewe ndani. Ndio zogo hilo unaloliona. Na wakimaliza hiyo wanaanzana wenyewe tena kukuambia wewe ukupigania hili. Vurugu zilizokuwa zikaenda kuisha, wataanza tena kukamatana wenyewe. Au kushiriki, mimi nilipambana mimi, wewe Miraji ukuwepo, Masatu ukuwepo, namna gani?
Nilipambana mimi.
Na kwenda kutengeneza ni jambo, yaani busara kabisa. Busara kama na mapenzi ya Simba kama wanavyojinasibu kwenye vyombo vya habari. Watakiwa waondoke wote. Uongozi wa klabu ya Simba uondoke, upande wa klabu, upande wa mwekezaji uondoke wote, tusimame moja. Mimi nilimwambia Mo mapema, uongozi wa design mbili hizi una shida. Nikasema hata nitafuta hata nipigie hata simu, bwana wewe umeona nini?
Mo akupigia simu wewe.
Matajiri wote wenye mitaji mikubwa duniani wanaishi kwa maono ya watu wa chini.
So wewe. Huyo mtu Nakubali ila sio wewe.
Unalikubali lakini hilo? Unakubali? Hii gari aliyovumbua juu kusoma na kuandika.
Kwa shemeji Yaani sawa.
Kaja mwenye elimu kuja kaa juu mwenye mtaji. Sasa sikiliza, Mtu wa chini anapokupa taarifa zichukue, uende zikawa na manufaa kwako shemeji. Yabebe hayo.
Kwa Mo alitaka kusikiza wewe.
Angekuja akachukua kaandika kwenye diary. Leo angeyasoma angeyaona.
Yaani ngoja. Shemeji uko serious, Mo alitakiwa kusikiliza wewe.
Sasa akusikiliza?
Wewe Wewe kama nani?
Sasa ndo haya sasa yakabidi. Bahari ilishachafuka mawimbi yake mpaka na mawe.
Wewe kama nani?
Yeye sasa yuko baharini, bahari ishachafuka, inarusha mawimbi yanakuja na mawe.
Yaani sio mawimbi tu. Na mawe.
Sio mawimbi na mawe na mchanga unakuja jumla jumla. Sasa ahimili. Lakini kama na mapenzi ya klabu ya Simba kweli kweli wanaumia na Simba wanataka kufanikiwa mema, itakiwa wasalende sehemu zote mbili. Jamani, wazee njoo mchukue klabu yenu, tengenezeni, alafu mtuite tuongee baadaye.
Yaani watu wametoka nao timu huko.
Nani katoka nayo timu?
Wameileta hapo ilipo.
Kama mzee Kilomoni walisababisha mpaka salenda akawasubiria, yeye ni nani? Nani alikaa kumtoka? Nani Kilomoni kacheza Simba, kawa kiongozi Simba, kafanya mambo makubwa, mbona kakaa pembeni? Leo wewe uliokuja juzi, wewe uliokuja juzi tu hapo sema kwamba Simba ndio unaijua sana na utamu wake unaujua kuliko aliyopita utengeneza.
Lakini Kigwagwala wakati anawaambia nyie ndio mko mnamshambulia.
Ndio utaratibu wa klabu ya Simba ulivyo. Tena alafu nimeshajifunza kitu.
Kipi shemeji?
Hiki naona kimeni nani kwamba ukiwa kwenye good time, kwenye hali nzuri, usiweke maoni, mtu hakuna mtu atakusikiliza.
Ukiwa kwenye hali nzuri.
Ukiwa kwenye hali nzuri usiweke maoni, utaonekana wewe msaliti, utakuwa hujui chochote.
Kwa nini?
Leo sasa hivi kashauri Yanga kama anaweza kusikiliza.
Utapigwa.
Lakini kuna wakati utafikia walachilachi maoni ya watu watakaoonekana kwamba yalikuwa na maana. Ndio hii kilichokuja kwetu sasa hivi.
Nyie mlikuwa kwenye kipindi cha furaha mkaa mshauriki.
Ila kuna jambo moja limenifurahisha sana.
Lipi hilo?
Unajua ukipenda Simba, Simba bana kuna vitu vingi. Juzi nilikuwa nimetulia mahala, nikawa sina kazi nyingi sana, nikamsikiliza mtani wangu Haji Manara. Haji Manara kapiga press moja, anamzungumzia Chama, yeye ndo kampa jina la Mwamba Lusaka. Yaani mitandao yote imefufuka. Yaani kuhusu yule Manara nilikuwa namjua mimi, ndo karejea kwenye press
moja.
Simba kuna neema watu wanaichezea tu. Simba kuna spirit fulani ya kuwa wewe mtu wa mpira kweli unaujua wewe iko Simba. Yaani Manara akafufuka toka kwenye shimo alikuwa amepotea, leo karudi mezani, kila mtu anamtazama Manara, kila mtu anazungumza. Yaani anajua kwamba Manara ndo huyu tulikuwa tunamjua. Katupiga press moja kumzungumzia Chama. Na nakiri katika Tanzania hii hakuna namba 10 kama Chama.
Sasa yani
Leo Chama katoka Simba, kaenda Yanga, kaenda Singida, hakuna aliyekuwa anamuimba. Lakini leo Chama inamuimba Afrika nzima kwa mechi zake mbili na Simba inafanya vibaya. Ingekuwa inafanya vizuri?
Sasa shemeji, Manara, kurudi kwa Manara na Simba vinaenda naje?
Manara hajarudi Simba. Nazungumzia ubora wa Simba.
Yaani kurudi kwa Manara kwa kupitia Simba, Simba imehusikaje?
Ni hivi, Simba ni timu iliyo kubwa barani Afrika. Hii unavyoiona hii, lakini hata ukiisearch sasa hivi katika vilabu vyote vya Tanzania bado Simba haifikii. Ukiingia kwenye mitandao, ukiingia kwenye habari zake zimekuwa nyingi zaidi na ni kubwa zaidi na zinahiti kuliko watu wanaofanya vizuri. Kwa hiyo ndio nazungumza kwamba kuna sehemu wakati mwingine ukikaa paheshimu pasamini kaa. Kwa sababu kama press moja Manara sasa hivi mitandao yote Afrika nzima ukiangalia inamzungumzia Manara, inamzungumza Clatous Chama.
Huwezi kuona kama Simba timu kubwa alafu unataka kuichezea.
Timu kubwa wewe umesema lachi lachi.
Pamoja ulachi na chile sinasababishwa na watu.
Kwanza shemeji bado sijaelewa. Lachi lachi nini? Maana nyonde nyonde ni dhaifu dhaifu. Lachi lachi.
Ndio hizo hizo. Nani tafsiri yake ni moja hiyo hiyo. Ni hiyo hiyo wala haina tofauti.
Simba hii lachi lachi.
Hii. Mimi nakwambia shemeji, nataka nikwambie ukweli, katika klabu ya Simba kuna makosa makubwa tumefanya na hii kwenda kujifanya mnajua mnamjua Mungu huwa mnamchezea mnasoma albadili, ili balaa sasa ndo limekuja. Inabidi isome albadili nyingine ya kupoza tena hii bahari iweze kutulia.
Alafu shemeji, nimesahau kuambia kitu, nitaka nimwambie Miraji. Kumbe nyewe nafasi ya kwenda robo finali ipo.
Wapi?
Ya kwenda robo finali msimu huu.
Wapi?
Nimeambiwa hapa jana, hesabu nimepigiwa.
Na nani anakupigia?
Mechi ya Petro na ngoja Nisikilize shemeji.
Mwambie alikuwa amelewa.
Mechi ya Petro na Esperance de Tunis isichezeke kwa vurugu na fujo, wachomane hadi visu.
Hasiwezi kuona mlevi huyo. Kwa sababu hiyo kwa sababu mechi hiyo au umesikia upande wa Yanga ndio wanaombea Farabati avunjike miguu.
Yule pale. Yule yule pale. Anasema kwamba wale akichoma na visu si watafungiwa?
Blaze, Simba sisi tuna matatizo. Nazungumza kwa kweli kutoka moyoni.
Matatizo gani?
Na hili nalolizungumza watu wamefanya makusudi Simba siende robo finali.
Okay, anaanza. Yanga au
huu mvutano huu mvutano Yanga anahusika nini? Yanga mwenyewe angekuwa anajiweza sangesha kwenda robo finali.
Kesho anaenda.
Nani?
Yanga.
Wapi?
Robo.
Waangalie Yanga kuonyesha vidole wanavivuta tu vimekuwa virefu.
Hamna mtu yoyote atakayefaulu.
Wote ikiwezekana watu wanne.
Simba kama
waisha kwambia. Kuna wimbo gani wanaimba anaimba Moshi William? Nguzo ya nyumba ikisha nani inatetereka, si ndio? Wewe ukiona Simba na yumba Tanzania, mpira wa Tanzania unayumba wote. Wewe ukiona Simba inayumba, ujue mpira wote wa Tanzania unafanyaje? Unayumba.
Kalili shehe.
Sasa waende. Sasa mimi na Karisi waende, si kwenye mashindano? Si waende.
Kesho kuta shemeji.
Waende.
Mimi Jumatatu mimi nakutafuta hapa shemeji.
Nionyesha wabariki waende. Waende.
Sawa.
Si wanaona kazi rahisi? Waende.
Kwa maendi robo.
Nani?
Wote
walivyoingia wote wanne, kwa sababu mwenye njia yake kasha feri, alikuwa anajua njia, hakuna mwingine.
Mwenye njia yake kafeli hawaendi.
Sawa shemeji. Mimi nitakuja Jumatatu kipindi hicho Yanga hii mechi huko anakuja kuimaliza, mtu afunga goli 6.
Ashinda baki kujifariji kama tutakavyojifisi Dar es Salaam. Yanga atajifariji kama tutakavyojifariji sisi Benjamin Mkapa mechi ya mwisho. Unanielewa? Na Yanga kula hata akishinda goli 40 anabaki na pointi zake ngapi? 8. Mwenzake anakwenda Walabuni, anakwenda kupata sare na kuwa na 9. Anaenda wapi? Wewe anakaa anagonga tende, wewe umeshafuzu, mimi nahitaji pointi moja, unasemaje? Wanakula tende na kahawa wanagonga. Paturu. Mtu anatoka na 9 anabaki na 8.
Sawa shemeji.
Vidole vinarefuka.
Wewe baki hivyo kwenye hesabu zako za calculator.
Yanga haendi.
Gamba waendi wale.
Timu zote haziendi, madam Simba kwenye shida, kwa kafeli kwenye shida, ndio mwenye njia anayoijua.
Msikize wanakuongopea.
Sio la kuongopea, mwenye greda lake la kutengeneza barabara kafeli. Ni magari mnapitishaje? Dereva kuendesha kuchonga barabara kafeli. Nyinyi gari zenu mnazipitisha.
Unasikia huyo? Anakudanganya.
Ni sahihi. Unajua nani kiboko ana style, ana desturi moja kati ya wanyama wote. Akizaa dume anakuwa anasubiri baba yake anavyokwenda, akiwa anakanyaga kiganja, akikanyaga mguu wake namna anaona hautoshi kwenye kiganja cha baba yake, anarudi nyuma. Anajua mimi bado mdogo, kumbe sijakuwa. Kwa hiyo ndio Yanga alichokuwa anachokifanya. Simba yuko mbele, tayari anakanyaga sema mguu unatosha hautoshi. Anarudi anasema mimi bado sijafikia. Lakini kuna siku anapokanyaga kaona unatosha ndio utamuona. Lakini sasa tayari huyo baba atakuwa labda ameshakufa au ashafanyaje? Mwenye njia zake kashafeli, nani anaenda?
Tana Jumatatu hiyo shemeji.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema Na uhai.
na uhai. Tukutane hapa hapa.
Ana mgogoro uendelee sasa. Hii rubadili inaona kama inataka kupona, nataka iwake kabisa. Hii rubadili ya Simba iwake.
Shemeji wanataka ile jambo lifukute kweli.
Bado mimi sijaona, unaona kama vicheche tu vinatoka. Mimi kuna mahali nataka wafikie, kuna mahali utafikia. Sasa kuna watu watakuja kutusaidia sasa.
Nimekuelewa.
Nataka liwake.
Wewe maombi yako si ulitaka nani
Nitaka liwake. Hiyo rubadili naona leo isoma kaisoma vizuri kinyume nyume. Sasa hii nataka iwake zaidi zaidi ya hapo ilivyo. Ya hapa Itakapowaka sasa Kuna watu wenye nguvu watakuja kugonga mlango, ataambia jamani, hebu ondokeni.
Yaani muumane kweli. Tupeni kwanza timu.
Hebu wewe hebu ondokeni kwanza, kaeni pembeni. Na uende kafikia watu wakaenda Segerea. Sio mimi sikudanganyi. Mimi Simba naijua.
Ah, kumbe shemeji haya maombi yako unaona kama jana palikuwa patoshi.
Nasema huyu aliyesoma Rubadini ningemwona hela ningempa mimi hela.
Asome tena.
Kama kuna sehemu alisahau apaongezee. Hiyo tunakokwenda vizuri. Hii ndio nusu inakwenda kutokea kwenye Simba sasa.
Kumbe hii ndio nusura yenyewe.
Hii ndio nusu yenyewe Simba inakwenda kutokea. Huu mgogoro unavyokuja, tunakwenda kukaa sasa vizuri. Mimi naomba uwake zaidi zaidi hapo ulipo, uwake sana.
Ah. Yaani kinuke kweli yani.
Sana mpaka mishahara ikosekane kwa wachezaji na wachezaji wakose sehemu ya kwenda kulala, waondoke.
Waondoke.
Hapo ndio tutakuwa tutafikia pazuri.
Sasa shemeji, kama nakuelewa kile ulichosema wiki iliyopita kwamba serikali kusaidieni eh?
Mbona kimbilia kwenye majibu sasa utakosa. Unaona kimbia kwenye majibu. Sasa serikali inakujaje hapa kama mna amani?
Eh.
Serikali inakujaje?
Kwa hiyo inabidi hili liendelee.
Na watoto ndani ya nyumba kigombana, baba anaangalia tu ugomvi huu una faida nani kakosa? Unajifanya kama uone kama unachezea simu, lakini ukiwa mkono unaambia hey! Nini? Unaanza kusikiza mwana, hebu nenda kachezeni kutaka kusikia upuuzi. Si unasikia? Sasa hii ndio naomba uwake zaidi ya hapa. Mbona bado?
Hapa bado. Hapa bado.
Zile timu mbili zilizotoka na zile press, waitishe press katika, yaani wao waitishe mipress wanavyotaka yao wanavyotaka. Huyu naye aweke watu wake kwenda wakutane washindane. Debate ziwe kubwa zaidi. Watakuja wenye nani, wenye timu zao wako pembeni, wataambia bwana ondokeni.
Ah, shemeji, mimi nasubiri nione kama kitawaka sana au ndo bado.
Kitawaka sana. Kwa sababu ile barua iliyotoka ile, kuna watu waishaifinyanga, waishaitupa tayari.
Taarifa kwa umma.
Taarifa kwa umma. Sasa kama mfano mmoja tu juzi wewe ulisikia. Zile vurugu zipo za taifa, unazisikia?
Hazipo zile.
Zimeenda wapi?
Zimezimwa na ya juzi.
Basi tulia. Shemeji tulia, funga kamera.
Haya bwana, shemeji ameniambia kwamba
Wewe tulia tu, wewe mvutano wa namna yani hapo kuna mtu anajua karate, kuna mmoja anajua judo. Yaani pale tunaangalia burudani na bado shemeji akijawaka bado.
wewe unataka kiwake zaidi.
Mimi nataka kiwake zaidi ndio Simba ipate nusura.
Unataka kiwake. Sasa wakati huo Nasoro anakuambia anaomba nini? Fire nne zije kuzima moto.
Aziji fire. Na fire tunazizuia kule kule, fire aziji.
Uendelee kuwaka.
Kuendelee kuwaka.
Kateketee.
Sisi tunajua, sisi tuna wenye macho na kuijua Simba, tunatoa tahadhari mapema.
Tushachoka.
Tuitoa tahadhari mapema. Haya yaliyokuwa lazima watu hawezi kukubali kwa sababu yanawagusa watu wengi. Unaelewa? Kwa sababu unaweza kutengeneza jambo la uongo mtu akaliweka kulingana na mazingira ujitengenezea wewe mwenyewe. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Mazingira utengeneza wewe mwenyewe ya kukutuhumu na kukulaumu, wewe mwenyewe umeyajenga, umeyatengeneza.
Sawa shemeji, mimi naondoka, nataka nione kama kitawaka kweli.
Akinawaka sana. Kitawaka. Lakini yani wana Simba wote tunaichukia Yanga, lakini tuchukue mipango ya Yanga ni mizuri kwa sababu wao hawajaingia kwenye jambo hili bila kulitengeneza kwanza likae vizuri, kae mwisho ndo aanze kuweka katika uwekezaji. Sasa wanatengeneza mipango yao, wanatengeneza uwanja wa kumuua Simba, wanatengeneza vitu vyao, lakini wakati mchakato wanaendelea nao vizuri, huku wanafanya biashara, huku wanatengeneza kuja kuingia vizuri. Hata mwekezaji atakayekuja anakuta vitu vyote vimekaa vizuri vya Yanga, wakidumbukia na kubaliana, jazi linaenda. Huwezi kuona vurugu kama hizi.
Wala hawajasema kwamba uwanja wao ni wa kumuua Simba, hawajasema hayo.
Wakufanya basi wasije taifa kutufunga kama sio uwanja wa kutuua sisi.
Wanakuja lakini sio pale. Pale mkienda shemeji,
Anasema wasitufunge sasa uwanja wote, wao si wana wema. Yanga si wana huruma na Simba, basi wasitufunge mahala popote.
hiyo huruma hajawahi kuwa nayo.
Sasa unakataja kwenye uwanja wasitufunge.
Basi shemeji,
Shemeji, nguo inakuzuru.
uone hadi kitambi nimeanza kupata sasa hivi.
Ja kufanyaje?
Tambi.
Naona ndio yani umezofika sana. Livue. Kuna rangi zingine unakimbilia kuzivaa ni mbaya. Shemeji vipi?
Shemeji nitavua.
Na mimi sitaki kukukosa kwa sababu wewe watoto wanakuita baba, mimi wanaita mjomba.
Nitavua.
Usije kaniita kwa nakimbilia kwa mjomba tu, wewe haupo. Nikumbuke hilo.
Ngoja ni
Watoto wanakuita baba, mimi wananiita
wewe shemeji, wewe mjomba. Wewe shemeji.
mjomba.
Hii rangi au nini?
Angalia umeanza kwa asili.
Yaani wewe usipenda rangi au hii rangi upendi?
Rangi rangi hizo bana.
Upendi rangi.
Mimi
Oh. Wewe vipi?
hii rangi nitaka kuitoa tafsiri lakini naiacha kwanza.
Nilijua tu.
Nitagusa mahala ambapo nitaharibu. Basi tuiache shemeji.
Basi msalimie Shehudu.
Tarehe 12, 13 Udu alibaki Kigoma. Shesefu ataondoka, kashamaliza.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, swala la ndoa lile tumeliweka sawa. Kwa hiyo subiri Ramadhani ikipita, Mungu akitujalia, kama tutakuwa na kampuni kubwa Finest, tukaenda Kigoma siku mbili kwenye harusi tukarudi. Tutaenda kwenye jema sana.
Shemeji maombi yake Shemeji maombi yake anataka kiwake, yani hapa bado.
Bado sijaona katika Haijafika kwenye vurugu za Simba ambayo nimezoea kuziona, sio hizi.
Kiwake.
Nataka ifikie ya David Jimmy, ya David Jimmy Ngonya ya kugawana mbao kwamba watu wakaenda kutengeneza nyota nyekundu au kuna baki. Sasa tuangalie Simba hapi na zariwa nyingine ipya. Mbona bado hapajawaka?
Hapa bado.
Bado mimi nataka pawake zaidi.
Shemeji mimi naondoka.
Hatuko pamoja shemeji.
Shemeji hapa na fujo.
Mimi sio sitaki. Wanakuambia hivi, ubaya huondoki kwa wema. Ubaya unaondoka kwa ubaya Kwa ubaya wenyewe.
Kwa ubaya wenyewe.
Haiwezekani mtu akupiga kofi anaambia inshallah Mwenyezi Mungu hakuna, utatoka meno, utakuwa urudisha kofi.
Amani nyingine itafutwe kwa maneno.
Amani nyingine itafutwe kwa maneno, nyingine itafutwe kwa vitendo. Hivi kwa nini watu wameshajiuliza watu wanatengeneza nyuklia au atomic? Kwa nini wamezitengeneza zile? Ni kwa sababu hii ni amani, watu watusumbue kipigwa moja unasalimu.
Unafanya hivi.
Unasalimu ndio hii hapa. Mimi naiomba sana mtu anayesoma hii Albadili airudie. Kama ana uwezo amekosa mbuzi au kondoo nitafute, nitamuongezea.
Haya bwana. Mimi sikutegemea kama kumbe shemeji anaomba hii wake zaidi.
Iwake zaidi kwa sababu hii nitakwenda kutengeneza ndio Simba inakwenda kupata nusura. Mimi nisikize mimi nilichokueleza. Simba ndio inakwenda kupata nusura katika hili.
Sawa shemeji.
Hiyo shemeji leo kama sijui kama unaweza hizi kazi kama zitapanda kwa haraka network inaweza ikakata. Network leo shemeji inaweza kusomboka kazi station mpaka jioni.
Ngoja mimi niondoke shemeji.
Lakini kwa kweli tutakuletea hata singlet utavaa. Kazi lazima ifanyike.
Sawa shemeji.
Sawa sawa.